Utunzaji wa majengo, kwanza tunaangalia vitu vingi sana. Yaani jengo linapokamilika, kuna vitu ambavyo vinawezesha jengo au nyumba kusababisha wale watu waweze kukaa kwa amani na kufanya shughuli zao kwa utulivu. Tunaangalia hizo ni nyenzo ambazo kwa Kiingereza tunaziita facilities, ambazo zinawezesha jengo au nyumba kuweza kukidhi hadha ya wale wanaolitumia. Kwa hiyo mimi nasimamia hizo nyenzo. Kwa hiyo zile nyenzo tunaweza tukasema ni kama katika jengo letu hivi, wakati mnaingia uliona kuna lift. Mlivyoingia tu pale chini pale mapokezi, ili uje ofisi yangu hapa juu mlitumia lift. Mlivyofika kwenye lift kulikuwa kuna taa zinawaka, kwa hiyo kulikuwa hakuna giza. Mlivyoshuka kwenye lift mliingia corridor. Hiyo corridor hapo mlipata kuna taa. Mkaingia ofisini kwangu huku, kwa sababu kulikuwa kuna kajoto kidogo, nikawekea AC. Kwa ubaridi ukaja. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vimekuwezesha wewe mpaka sasa hivi hapa unaponifanyia interview kukufanya unifanyie kwa amani na kwa utulivu. Kwa hizo nyenzo kama zisingekuwepo, basi ingekubidi wewe upande ngazi. Hapo ungekuwa umeshafika unatoka jasho. Na hizi AC zisingekuwepo hapa, ungekuwa tayari kidogo unajipepea. Kwa hiyo ingekuwa pia ni tatizo. Kwa hiyo ungekuwa hata maswali unaoniuliza usingekuwa unafikiria. Wewe ungekuwa unafikiria kupunguza joto. Kwa hiyo mtu kama mimi sasa ndio hiyo adha yote naichukua mimi.
Kwenye nyumba zetu tulivyozoea ni kwamba tunasubiri labda paa livuje ndio mwenye nyumba aje kurekebisha, au nyumba ya mtu aone mwenye nyumba inavuja. Sasa wewe hapa tayari ni mtaalamu, ni unatoa ushauri gani sasa kuhusiana na swala la kurekebisha nyumba ili ziendelee kudumu kwa muda mrefu?
Mimi huwa nasema swala la kurekebisha nyumba sio ombi. Swala la kurekebisha nyumba ni kama amri tayari. Yaani wewe kama mwenye nyumba ni jukumu lako wewe kujua hii nyumba inafaa ifanyiwe marekebisho.